Karibu Ayo TV News. Naitwa Pasco Mwakioma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehudhuria ufunguzi rasmi wa mkutano wa wakuu wa nchi wanaoshiriki katika mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi unaofanyika Glasgow, Scotland. Mara baada ya ufunguzi wa mkutano huo, Rais Samia pia amehutubia moja ya mikutano maalum ulioitishwa na mawaziri wakuu wa Uingereza na Italia pembezoni mwa mkutano wa wakuu wa nchi kuhusu mapambano dhidi ya tabia ya nchi COP26. Wakati huo huo, Rais Samia amekutana na kufanya mazungumzo na afisa mtendaji mkuu wa mfuko wa kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Green Climate Fund GCF, Bwana Yannick, na kumshukuru kwa ushirikiano baina ya shirika hilo na serikali ya Tanzania. Rais Samia amesema kuwa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa Tanzania kama ilivyo kwa nchi nyingine duniani zimeathiri shughuli za kiuchumi, ujasiriamali kama vile kilimo, utalii na biashara. Hivyo fedha zinazopatikana kutoka katika mfuko huo zitasaidia Tanzania kuweza kurekebisha athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa malengo yanayowezesha kutolewa kwake. Vilevile, Rais Samia ametoa wito kwa mfuko huo wa GCF kutathmini na kuondoa urasimu wa kiutendaji ili nchi zinazopaswa kupokea fedha kutoka mfuko huo kuweza kuzipata kwa muda ili ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Leo Novemba 2, 2021, Rais Samia anatarajiwa kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi wanaoshiriki katika mkutano huo wa COP26 Glasgow, Scotland.
Your Royal Highnesses, Your Excellencies, Your Royal Highnesses, Your Excellencies, Lords, ladies and
Alexandria, Shanghai, all lost. But while COP26 will not be the end of climate change, it can, that is of green industrial revolution that is already
Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na millardayo.com kupitia peji zetu Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.